Tumepata madhara makubwa sana upande wa matumizi. Nasikia jana mlijitokeza dokeza kidogo. Hadi mafuta hapa inageuka kama depo. Kila mmoja anataka mafuta, ni halmashauri ya mji wa Njombe. Ni kunyonya mafuta. Mkuu wa idara anaenda kuangalia mafuta yake yalishaisha. Hatuwezi kwenda kwa mfumo. Mkurugenzi, mafuta tushaweka utaratibu. Yoyote anayetaka mafuta, washirika wetu tunao wengi kwa mkuu wa wilaya. Dasi yuko huyu hapa. Yeye ndio anajua huyu ampeleke wapi. Ana halmashauri zake tatu za ambaye anaweza kuona huyu akaomba halmashauri, huyu akaomba hii, huyu akaomba hii. Kinachotokea, hawa jamaa wadau wana try and error. Wana test kokote. Kwa hivyo akifanikiwa kupata kodi sawa, hayo mafuta yanauzwa. Vibali hivyo vinakutwa vinajazwa mafuta kwenye magari ya watu binafsi. Jambo ambalo ni kosa. Magari yetu hapa yako underground mengi tu. Lakini ukienda kwa mtu wa mafuta yote yanajazwa mafuta. Hatuwezi kufika namna hiyo. Generator hilo hapo limegeuka gari moshi. Lina malita mengi. Ukweli wanalionea. Mafuta wanatumia wao, wanalisingizia wenyewe. Hatuwezi kufika.
Nashukuru wajumbe wenzangu wa kamati ya fedha sasa mmeteuliwa. Mkiwa huko muweke utaratibu wa kila gari kuwa na kuangalia kilomita zilizotembea mwezi huo na mafuta yaliyoliwa. Kama kuna wadau wengine ambao tunafanya nao kazi wameomba mafuta, uzuri wako sababu wanapita kwenye channel zinazofaa, kama tutakuwa wamezidiwa, basi tutaweka utaratibu ambao utakuwa bayana, ambao utakuwa hauna mashaka mahali popote. Sababu wakati mwingine unaweza kukuta mdau anaomba mafuta, halafu mafuta hayo yanafanya kazi ambayo si ya ile kazi ambayo ameiomba. Jambo hilo sio jambo jema. Kwa mkiweka mfumo huo, halafu kwa magari yote, halafu tunapokuja kwenye baraza tupate taarifa, kama taarifa ya mapato ya matumizi mengine kama matumizi ya fedha, basi tupate na taarifa ya kipengele cha mafuta kwamba kwa mwezi huu gari hili litumia mafuta kiasi gani, kwa robo tatu, kwa miezi mitatu gari labda aidha la mkurugenzi limetumia mafuta kiasi gani, limetembea kilomita ngapi. Hii kwa kufanya hivi tutakuwa tunadhibiti matumizi ili sasa fedha zingine ziende kwa wananchi. Kama serikali, nilisikia Mheshimiwa Spika siku ile anasema kwamba magari ya kiongoza kishuka basi angalau silence ikate kidogo. Sio gari inaunguruma silence sababu nusu saa masaa mawili mafuta yanaisha wananchi. Sasa sisi na pia tuweke utaratibu wa kudhibiti haya mafuta ili fedha nyingi ziende kwa wananchi.
Kama ni kweli yanayoongewa haya kwamba inaelekea, inawezekana pengine katika baadhi ya maeneo, na naona wabunge, waheshimiwa madiwani wote waliongea, inaonekana kama kwenye eneo la matumizi ya mafuta na vitu kama hivi pengine tunaweza kukawa na mambo ambayo pengine hayako sawa. Kwa hiyo nadhani tuna nafasi ya kuyasimamia hayo au kuiangalia yakoje. Kazi yetu kama madiwani ni kuhakikisha kwamba kwa kweli tunasimamia mapato na tunaziba kadiri tunavyoweza mianya yote ambapo mapato yanapotea. Na mafuta inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ambapo mapato ya halmashauri yanapotea kwa matumizi yasiyo sawa. Kwa hiyo muombe sana mkurugenzi na timu yake kwanza walielezee kidogo hili, kwa sababu tayari liko kwenye vyombo vya habari kama tunavyojua, hatutaki libakie hewani, na walifanyie jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunafanya yale ambayo tunatarajiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ambavyo kama wajumbe wamekuwa wakisema, imeonekana baadhi ya magari binafsi yalikuwa yanaonekana yakichukua mafuta, lakini baadhi ya magari hayo yalikuwa ni ya watumishi. Pale baada ya kuonekana baadhi ya magari hayawezi kufanya kazi na watumishi wanahitaji kwenda kufanya kazi katika vituo mbalimbali, walikuwa wanajaza mafuta kwenye magari binafsi ili kuweza kutekeleza majukumu yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ambazo tumezichukua katika eneo hilo ni kuhakikisha magari hayo yatajazwa mafuta tu pale kwa kufuata kanuni za kudumu za utumishi wa umma ambazo zinatamka wazi kuwa mtumishi wa umma ambaye anapaswa kujaza mafuta kwenye gari lake binafsi baada ya kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi, na kuonyesha umuhimu wa yeye kutumia gari binafsi badala ya kutumia gari la serikali.
Kwa hiyo hilo tumelifanya. Kwa hivyo kuanzia sasa mwaka huu wa fedha wa serikali 2022 2023 gari lolote binafsi la mtumishi litajaza mafuta kwa kupata kibali na kwa kuzingatia kanuni hizo za kudumu za utumishi wa umma. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama ambavyo mkurugenzi amesema, tumekuwa tukipata wadau wengi ambao wanaomba mafuta katika halmashauri yetu, lakini pia utoaji wa mafuta utazingatia uwepo wa mafuta na hoja ambazo zinaletwa, kwa maana umuhimu wa hiyo shughuli inayokuja.
Na kwa yale ambayo yaliongelewa hasa kuhusiana na mafuta, sitaweza kuchukua zile hatua na tumeshazianza kuweza kuzichukua kwa ajili ya udhibiti wa mafuta, na tunaamini pia tumeshaweza kuambia sehemu husika, ofisi ya DC, utaratibu ambao utapata wale ambao ni wageni au wadau wetu watakokuwa wanahitaji msaada kuhusiana na mafuta, ambacho pia ni kitu kama pale tunapokuwa tuna uwezo, ni kitu kiweza kusaidia, basi utaratibu utafanyika na tutaweza watapita kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na tutaweza kuletewa sisi. Pale ambapo tunaweza kufanya, basi tutaweza kufanya. Pale ambapo tunaona hatutakuwa na uwezo wa kufanya hilo, basi pia tutaweza kutoa hayo majibu.